Unaambiwa kule kwa Linda Tumbo watu wanagombana ile mbaya. Si mlisema hiyo rally ya kina Sifuna babu haitafanyika? Mnaruhusu vipi vijana wadogo wanatuaibisha? Ni kugombana tu. Mzee Oburu nasikia hata kukula ameshindwa kula. Anaambiwa mzee kunywa hata uji upate nguvu, mzee hataki. Aibu. Anasema kiaje?
Hapa Kisumu ndio wanatuambia ati kuna kura ya Kasongo hapa. Ngoja nione, ngoja nione, wacha niangalie. Kura ya Kasongo iko pale. Hapa kuna kura ya Kasongo, huku kuna kura ya Kasongo. Mnasemaje Kisumu? Kisumu, William Ruto, William Ruto na broad base yake. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa for example, watu wenye walikuwa wanasema Sifuna asiende Kisumu na Sifuna ndiyo baba. For example, na watu wa Kisumu walikuwa wanapenda baba na bado wanapenda Sifuna. For example, sasa mlikuwa mnasema which? Juu sasa ile mapokeo Sifuna amepokea huko, hata ile ya ng'o ile watu wengine ya wanataka power hiyo haiko.
Amuka! Vijana wamekuja dangerous. Amuka!
Care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh.
Right guys, welcome back to our YouTube channel, and we are still talking about the rally yesterday at Kisumu bana, hiyo akina Sifuna. Ai bwana, Kisumu was united. We, ilikuwa noma guys, ilikuwa noma. And actually what Kenya is trying to show us that politics is changing. Na mimi nakwambia 2027 it will be more than fire. Like if you don't have an agenda, it will be hard for you to get into the office. Trust me, kwa sababu hii politics ya yenye tumezoea kawaida ya tribal, ai mtu wangu ni kama inaenda, ni kama inaisha. Of course we can't say that the tribal politics imeisha kabisa totally, but again ni kama inaisha. And actually inaisha kwa sababu the people that unasikia wakisema mambo tu, nini, they are fighting each other, ni labda watu wenye wamelipwa or something like that. But trust me, the politics is changing. The Kenyan politics, trust me, it's changing. Kwa sababu we, Kenyans are tired, man. Kenyans want change. Na they know what they want. Si ati kuwa unaambiwa ati this is the person that you choose and you go choosing without blindly. At the end of the day kesho tunaanza kuandamana. No, Kenyans want change. Na mimi nakwambia kama kuna mtu mwenye anafaa kujiangalia kabisa is the president, kwa sababu hey, hao watu wakiwa united itakuwa noma. By the way, itakuwa noma. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel.
Watu wa Kisumu, watu wa Dala, watu wa Lakeside. We mume overdo, God damn it. Si mme overdo. Mpaka mtafanya tuonekane ni kama Nakuru watu hawaku. No, because after that rally I have a question. Sasa vile Wanga na Junet walikuwa wanasumbuana na must go amalizie the other half of the payment after whatever has happened in Kisumu, atamalizia kweli? Wa, ni kama itabidi wametosheka na deposit. Watu wa Kisumu. No, no, because we thought we knew you, but today you have proved the point.
Anasema kiaje? Mbona spirit ya ndugu yangu inafuata wale vijana na si mimi? Kwa sababu watu wenye walijenga ODM ni hawa vijana. Hawa ndio walikuwa wanakimbizana na tear gas na mzee. Ni lini uliona Oburu akipigwa tear gas? Na baada amekalia tu kiti yenye ndugu yake alikuwa, ye kitu ya kwanza anatafuta ni handshake.
Spirit ya Raila haiwezi kakufuata Oburu, never. Hata kama wewe ni ndugu yake damu, haiwezi. Kwa sababu you don't stand for what your brother stood for. Wewe unaangalia tumbo yako at your age, unaangalia tumbo. Na si ati wewe ni maskini. Watu wanagombana huko kwa linda tumbo. Ah, kukaliki my friend. Aibu.
Jothurwa untie. Huko juu mnaniona vizuri? Hapa mnaniona vizuri? Niona una. Na nyinyi ni kina nani? Atini. Huku nyuma nyinyi ni kina nani? Nataka mseme wasikie, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walituambia.
Haikuwa hivyo, hiyo imekuwa ni mbaya. Ni for example tu. Kumbe ni nyinyi wanasiasa mnapiganishanga watu. Manongwe nyinyi. Watu wa Kisumu kumbe hawakuwa na ubaya. Ni nyinyi wanasiasa. Walai bilai ni nyinyi. Nogoisi. Mbu Sifuna rudi Nairobi, ukuje uende uchanje watu kule.
Manze, siasa ni funny sana. Ile design yenye Babu Owino wamekaribishwa Kisumu na kina Sifuna manze. Ai. Watu wengi hawakutarajia hivi. Cheki tu vile Babu amebebwa manze. Shangwe na vigelegele jo. Eh? Wakikaribisha mtoto wa nyumbani jo. Eh? Mpaka wale magoons manze wenye walikuwa pale hawaonekani sasa. Eh? Eh. Kila mtu ako na magoons wake jo. Eh? Kisumu kila mtu ni goon jo. Usilete ugoonism kwa mtu mwingine, hapo utafinywa mbaya.
I have been to maandamano where it is the police who are chasing us and we are chasing them back. But yesterday at the Linda Mwananchi rally in Kisumu, it is the goons who are chasing us. But they saw very bad things. Eh? The police were just there, but now the goons were seeing very bad things. We were chasing them away like Bosco and Kanjwele. Eh? We chased those people like Borokenge. It is high time that we stop this politics of violence and hatred. Jokama, why should you be coming to disrupt people who want to assemble? Eh? I'm commending my county people of Kisumu for demonstrating the true strength of democracy, choosing peace, embracing growth and protecting democratic space. Eh? Hii mambo ya kukuja ati mnataka kupigana mahali hamfai kupigana haileti progress. Eh? Progress is built when people engage with maturity, respect differing views and put the future of the community first. And that is what the Linda Mwananchi faction of Babu Owino and Sifuna came there to do yesterday. And as it is right now, Babu kwa sababu, and we really don't need to let it go to bila Babu juu itakuwa wach machielo. Kenya is Marwa and we
By the way, trust me, if you are a goon, ai manze, look for another job kwa sababu you will have a hard time next. Of course mnaweza fikiria next year mtakuwa na kazi, but trust me, you'll have a very hard year next year. Kwa sababu Kenyans will, hey, mtachapwa, mtatandikwa bana. Hata wao wa Kisumu kuna wenye walitandikwa jana, but they don't think that it ilikuwa tu just a peaceful rally. Kuna magoons waligongwa venye inafaa. Of course. So this is what I can say, man. Look for another job if you are a goon, kwa sababu hiyo kazi ni kama it is risking your life. Why are you being paid 200 shilling to go and disrupt someone's rally? Unajua yesterday hata the police didn't work. Like they knew that the goons and the people of Kisumu would not attend or sijui nini. Alafu unajua hao nao wanajulikananga ni vichwa ngumu. Eh, kama wanataka kitu wanataka. You can't, wa polisi wangeona moto jana. Sasa walisema wacha wakae chini, wakae kando, ati rally ni nini. So ni mbaya bwana. Watu wa Linda ground. Ground ni kama inakataa bwana. It's sad, but again, let's wait and see what will happen in 2027 kwa sababu it will be more than fire, especially if Sifuna stand for president. Ai, mi itakuwa moto. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, and don't forget to support the channel. See you in the next video.